Naam, habari za wakati huu, karibu tena, ni wakati mwingine tena tunakutana hapa tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali, pasina shaka upo salama kabisa. Kuna bato kubwa mno ambayo inaendelea kuelekea uchaguzi mkuu mwaka huu kati ya wagombea wawili wa urais, mmoja kutoka Chama cha Mapinduzi CCM, ambapo Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye pia ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM ni mgombea urais, lakini pia kwa upande wa chama kingine ni Luhaga Mpina kutoka chama cha ACT Wazalendo. Leo unajua kuna mambo mengi mno yametokea. Kwanza, Luhaga Mpina ameweka pingamizi Rais Samia kuto kugombea kupitia Chama cha Mapinduzi au kuto kugombea urais kutokana na sababu kadha wa kadha kwamba upitishaji wa Samia kugombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi ulikiuka sheria. Lakini pia huko huko tena Mpina amewekewa pingamizi la uraisi ambapo ACT wamepokea barua tatu. Yaani Mpina huko anaweka pingamizi kwamba Samia asigombee urais, lakini pia wakati huo huo tunaona huku upande mwingine kwamba barua tatu ACT wanapokea, ikiwa Mpina naye pia akawekewa pingamizi la kuto kugombea urais. Kwa hiyo utaona namna ambavyo bato linakwenda. Nimeona hapa Askofu Mkuu Emmaus Bandekile Mwamakula kupitia mitandao yake mbalimbali ya kijamii amechapisha hapa barua zote, yani barua kutoka ACT, lakini pia yani barua ya Luhaga Mpina kwamba ameweka pingamizi la Samia kugombea. Ameandika hapa kwamba hivi ni vituko vya uchaguzi, Samia na sahani ya ugali, Mpina amebeba bakuli la mboga. Huyu ni Askofu Mkuu Emmaus Bandekile Mwamakula anasema kwamba vituko vya uchaguzi, Samia na sahani ya ugali, Mpina abeba bakuli la mboga. Ukila na kipofu uwe makini, usije ukamshika mkono. Anaweza akapiga teke bakuli la mboga na hata akapiga teke sahani ya ugali akifikiri ya kuwa unataka kumdhulumu. Usipokuwa makini anaweza kukujeruhi na mkongojo wake. Luhaga Mpina amemwekea pingamizi Samia Suluhu Hassan. Huu ni mtihani mwingine kwa tume. Kama tume ingekuwa kama Malawi, na kwa kuwa mapingamizi yote yanafanana kwa maana la CCM na ACT Wazalendo, tume ingeweza kugeuka wote wawili, akabaki Salum Mwalimu wa Chauma pekee. Ukila kichuri usije kutukana hapa, na ukishiba panya isiingie hapa. Hapa ni mjadala wa watu wastahimilivu tu. Hekima ya tume itakuwa ni ya kuwaachia wote, lengo ikiwa ni kumbeba mtu. Je, nini kimekushangaza? Je, nini ni maoni yako? Kamalizia hapa baada ya kuchapisha hizi barua, anasema kwamba ukila kichuri usije kutukana hapa, na ukishiba panya isiingie hapa. Hapa ni mjadala wa watu wastahimilivu tu. Hekima ya tume itakuwa ni kuwaachia wote, lengo ikiwa ni kumbeba mtu, kwamba tume haitafanya jambo lolote, itawaachia wote ikiwa lengo ni kumbeba mtu. Sasa tuanze na pingamizi ambalo Luhaga Mpina ameliweka dhidi ya rais wa sasa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye anamaliza muda wake kugombea urais. Chama cha ACT Wazalendo kimetangaza kuwa kitaweka pingamizi dhidi ya uteuzi wa mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Samia Suluhu Hassan, kikidai kuwa uteuzi wake haukufuata katiba na kanuni za chama hicho. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa leo tarehe 14 Septemba mwaka 2025 jijini Dar es Salaam na naibu katibu wa habari, uenezi na mahusiano ya umma wa ACT Wazalendo Shangwe Ayo, mchakato uliompitisha Dr. Samia kugombea urais ulikuwa wa kinyemela na haukuwa na uhalali wa kikatiba ndani ya chama chake. Umma wa Tanzania unafahamu wazi kuwa uteuzi wa Dr. Samia Suluhu Hassan haukufuata katiba na kanuni za CCM. Hakuwahi kuchukua fomu, hakudhaminiwa na wanachama, hakupendekezwa na kamati kuu wala halmashauri kuu ya CCM na hakuwahi kushindanishwa na mgombea yeyote. Hivyo Uteuzi wake ni batili, anasema Shangwe. Lakini pia licha ya Shangwe kusema hivyo, tuna barua hapa kutoka kwa Luhaga Mpina. Hii ni barua ambayo imesainiwa na Luhaga Mpina. Barua hii inasambaa mno mitandaoni ya kumwekea pingamizi Samia kugombea urais mwaka huu. Barua hii inasomeka kama ifuatavyo: yahusu pingamizi dhidi ya mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi CCM. Tafadhali rejea somo tajwa hapo juu. Hii ni barua ambayo imetumwa kwa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Kwa kuzingatia kifungu cha 37 sehemu ya 3 cha sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani namba 1 ya mwaka 2024 kikisomwa pamoja na kanuni ya 22 sehemu ya 4 ya kanuni ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani za mwaka 2025, naomba kuwasilisha kwako pingamizi dhidi ya mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi CCM ndugu Samia Suluhu Hassan ambaye hakuteuliwa kwa kufuata na kuzingatia utaratibu wa kikatiba na kikanuni wa chama chake na hivyo kukosa sifa za kuwa mgombea kwa mujibu wa sheria. Mgombea urais wa CCM ndugu Samia Suluhu Hassan alipatikana pasipo kufuata mchakato wa kikatiba na kikanuni wa chama chake. Mgombea ambaye hakupatikana kwa utaratibu wa katiba ya chama na kanuni za chama anakuwa amevunja katiba na sheria ya vyama vya siasa sura ya 258 na hivyo kukosa sifa za kuwa mgombea. Pamoja na barua hii naambatanisha fomu namba 9A ya pingamizi dhidi ya uteuzi wa mgombea wa kiti cha rais na makamu wa rais. Vilevile naambatanisha maelezo yangu ya ziada kuhusu kukosa sifa kwa mgombea ninayemwekea pingamizi. Nashukuru kwa ushirikiano wako pamoja na salamu za chama ACT Wazalendo, Taifa Kwanza, leo na kesho. Imesainiwa na Luhaga Johnson Mpina, mgombea urais wa Tanzania kupitia chama cha ACT Wazalendo. Hii ni taarifa kutoka ACT Wazalendo. Hii ni barua ambayo umeituma kwa msajili wa vyama vya siasa. Mambo si mambo hapo. Mpina huku anaweka pingamizi, lakini pia kama nilivyokuambia CCM nao huku upande wa pili sio CCM, ni kwamba Mpina amewekewa pia pingamizi la urais na amepokea barua tatu. Ni wakina nani ambao wamemwekea Mpina pingamizi? Chama cha ACT Wazalendo kimesema kimepokea barua tatu za mapingamizi ya uteuzi dhidi ya mgombea urais wake Luhaga Joelson Mpina, ambapo mapingamizi hayo yamewekwa na mwanasheria mkuu wa serikali. Huyu ni mwanasheria mkuu wa serikali, mgombea urais wa chama cha AAFP na mgombea urais wa chama cha NRA. Kwa pamoja wameweka pingamizi la Mpina kugombea urais kwa tiketi ya chama cha ACT Wazalendo. Taarifa iliyotolewa na naibu katibu wa habari, uenezi na mahusiano ya umma Shangwe Ayo imenukuliwa ikieleza yafuatayo. Hatua hii ambayo chama kilitarajia imekuja baada ya Mahakama Kuu ya Tanzania kuiamuru Tume ya Uchaguzi kupokea fomu za mgombea wetu ndugu Mpina na kuendelea na hatua za uteuzi wake kwa mujibu wa sheria, kutokana na hapo awali ambapo tume hiyo ilikuwa imemzuia kinyume na sheria kuwasilisha fomu zake za uteuzi. Moja kwa moja tusome hapa kiurefu zaidi hii taarifa kutoka ACT Wazalendo, huku akipokea barua tatu za mapingamizi ya Luhaga Mpina kugombea urais kupitia chama cha ACT Wazalendo, lakini pia nimewataja hapo ambao wameweka pingamizi. Taarifa ya ACT Wazalendo inasomeka kama ifuatavyo. Taarifa kwa umma. Serikali yamwekea pingamizi Mpina, wanasheria wa chama wanajibu. Usiku wa jana wa tarehe 12 Septemba mwaka 2025 majira ya saa 6 na ya saa 8 ya saa 2 na dakika 36 za usiku, ofisi ya katibu mkuu imepokea barua tatu za mapingamizi ya uteuzi dhidi ya mgombea wetu wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu Luhaga Joelson Mpina. Mapingamizi hayo matatu yamewekwa na mwanasheria mkuu wa serikali, mgombea urais wa chama cha AAFP na mgombea urais wa chama cha NRA.
Hatua hii ambayo chama kilitarajia imekuja baada ya Mahakama Kuu ya Tanzania kuiamuru Tume ya Uchaguzi kupokea fomu za mgombea wetu ndugu Mpina na kuendelea na hatua za uteuzi wake kwa mujibu wa sheria. Baada ya hapo awali tume hiyo ilikuwa imezuia kinyume na sheria kuwasilisha fomu zake za uteuzi. Baada ya kupokea na kusoma barua za mapingamizi yaliyowekwa, tumebaini kuwa sura za mapingamizi yote matatu ni madai yasiyo na ukweli wala msingi wowote wa Chama cha Mapinduzi CCM na serikali yake kupitia kwa msajili wa vyama vya siasa kwamba ndugu Luhaga Mpina hakuteuliwa kwa mujibu wa taratibu za chama kwa kuwa mgombea urais. Katika hati au fomu ya pingamizi la mwanasheria mkuu wa serikali anasema anaweka pingamizi kwa mgombea wa ACT Wazalendo kwa kuwa hana sifa za kuwa mgombea wa kiti cha rais. Maelezo ya ziada ya hoja za pingamizi hili ni uamuzi wa msajili wa vyama aliutoa akidai kuwa ndugu Luhaga Mpina hakuteuliwa na utaratibu wa kikatiba na kikanuni wa ACT Wazalendo. Lakini pia unakumbuka Mpina pia anasema kwamba Samia hakuteuliwa kwa kufata utaratibu wa kikatiba na kanuni za chama cha CCM. Hapo ndipo utapata picha. Askofu Mkuu Mwamakula amesema kwamba tume watakachokifanya, kwa sababu kesi hii ni ngumu, wataamua kuwaacha wote ili kumbeba mtu mmoja. Otherwise wakiamua wafate sheria, basi Samia hatagombea na Mpina hatagombea, atabaki Salum Mwalimu peke yake wa Chaumma. Aidha, pingamizi kutoka kwa mgombea wa chama cha NRA anasema anamwekea pingamizi mgombea wa ACT Wazalendo kwa kuwa mosi, hana sifa ya kuwa mgombea wa kiti cha rais, na pili, hajadhaminiwa na chama cha siasa kugombea kiti cha rais. Namba tatu, nalo pingamizi kutoka kwa mgombea wa chama cha AAFP amesema anamwekea pingamizi mgombea wa ACT Wazalendo kwa kuwa hana sifa za kuwa mgombea wa kiti cha rais au makamu wa rais. Pili, si mwanachama wa chama cha siasa kilichosajiliwa kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa sura ya 258. Tatu, hajadhaminiwa na chama cha siasa kugombea kiti cha rais, makamu au makamu wa rais. Tunafahamu kuwa mapingamizi haya ni njama na hujuma za makusudi za Chama cha Mapinduzi CCM na serikali yake zinazotokana na msingi wa hofu kubwa walionayo wa chama cha ACT Wazalendo na mgombea wetu wa urais ndugu Luhaga Mpina ambaye anakubalika kwa kiwango kikubwa na umma wa Tanzania kuliko mgombea wa CCM. Hivyo CCM wanafanya juu chini kuhakikisha kuwa ACT Wazalendo na ndugu Mpina hatupati nafasi ya kuingia katika sanduku la kura kuwaomba Watanzania kutuchagua katika nafasi ya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hatua tulizochukua na tutakazochukua. Moja, kufuatia matukio haya tumechukua na tutachukua hatua muhimu kadhaa zifuatazo. Jambo la kwanza, tunajibu na kuwasilisha majibu ya mapingamizi ndani ya muda wa kisheria. Wanasheria wa chama wakiongozwa na mwanasheria mkuu wa chama ndugu Omar Saidi Shaban wanajibu mapingamizi yote matatu yaliyowekwa na tutayawasilisha ndani ya muda wa kisheria. Namba mbili, tumefungua kesi Mahakama Kuu ya Tanzania kupinga uamuzi wa msajili wa vyama dhidi ya mgombea urais wa ACT Wazalendo. Kwa kuwa tulifahamu mapema kuwa CCM wana hofu kubwa na ACT Wazalendo katika uchaguzi huu na kwa njama zao ni kuhakikisha mgombea wa ACT Wazalendo anaondolewa katika kinyang'anyiro cha urais mara baada ya amri ya Mahakama Kuu iliyotolewa tarehe 11 Septemba mwaka 2025 ikiitaka Tume ya Uchaguzi kupokea fomu zetu za uteuzi tulizochukua hatua nyingine mara moja kwa kufungua kesi ya kikatiba Mahakama Kuu kupinga uamuzi wa msajili wa vyama vya siasa kutomtambua mgombea urais wa chama chetu ndugu Luhaga Mpina. Kesi hiyo tayari imesajiliwa kwa hati ya dharura na kupewa namba 23438 ya mwaka 2025. Jambo la tatu, tunamwekea pingamizi mgombea wa Chama cha Mapinduzi CCM ndugu Samia Suluhu Hassan Umma wa Tanzania unafahamu wazi kuwa uteuzi wa ndugu Samia Suluhu Hassan wa kugombea urais kupitia chama hicho haukufuata katiba na kanuni za chama chake. Kama katiba na kanuni za CCM zinavyotaka, mgombea huyo wa CCM hakuwahi kuchukua fomu ya kugombea ya kuomba kuteuliwa kuwa mgombea, hakuwahi kudhaminiwa na wanachama, hakuwahi kupendekezwa na kamati kuu ya CCM wala hakuwahi kupendekezwa na halmashauri kuu ya CCM kwa mkutano mkuu. Vile vile hakuwahi kushindanishwa na mwanachama yoyote wa CCM kama katiba na kanuni zinavyoelekeza waziwazi. Zaidi, vikao vya kikatiba vya CCM havijawahi kupitisha ratiba ya mchakato wa uteuzi wa wagombea urais wa CCM. Hivyo mgombea huyo alipatikana kwa utaratibu wa kinyemela usiofahamika kikatiba na kikanuni, na hivyo kuvunja katiba ya nchi na sheria ya vyama vya siasa. Tunapambana tusishiriki, tunapambana tukishiriki, tunashiriki tukipambana. ACT Wazalendo, taifa kwanza, leo na kesho. Imetolewa leo Dar es Salaam tarehe 14 Septemba mwaka 2025 na kusainiwa na Shangwe Ayo, naibu katibu wa habari, uenezi na mahusiano na umma ACT Wazalendo. Kama nilivyokuambia mwanzo, bato ni kubwa mno, huku Samia anapingwa, huku nao pia wanapinga, ACT Wazalendo wakidai kwamba yote yanayofanywa kumpinga Mpina kugombea yanafanywa na Chama cha Mapinduzi kutokana na kwamba Mpina anaonekana na ushawishi na nguvu kubwa kuliko Samia, hivyo CCM wanaogopa na kufanya yote hayo. Kubwa tuliache kwako, utochee maoni yako ndugu Mtanzania, lakini pia kwa taarifa mbalimbali hakikisha ya kwamba unazidi kukaa karibu nasi ili usipitwe na taarifa zetu mbalimbali tunazokuhabarisha kupitia mitandao yetu mbalimbali.